Ni huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii,
For the mercies of God we are not consumed,
kwa kuwa rehema zake hazikomi.
because his mercies fail not.
Nataka ujue, no one can see the end of God's mercy
I want you to know, hakuna mtu anaweza kuona mwisho wa rehema za Mungu wakati bado unaishi.
while you are alive. But remember, kuna vitu ni vya bure,
Lakini kumbuka, there are things which are free,
lakini pia utafuta kwa gharama.
but they are sought with a great price.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nasisitiza, ni vya bure, lakini ubure wake ndio gharama yenyewe.
I emphasize, they are free, but that being free is the price itself.
Kuna watu kwenye Biblia ambao walitafuta rehema za Mungu kwa gharama,
Some people in the Bible sought mercy of God at a price.
and unconsciously they fail to reach it.
Lakini bahati mbaya sana kwa kujitahidi walishindwa kufikia rehema za Mungu.
Na ni kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu hawakujua namna ya kutembea na Mungu.
Because they did not know how to walk with God.
Kuna kutembea na Mungu kwa imani
There is walking with God with faith, walking with God with knowledge.
na kutembea na Mungu kwa maarifa. Kuna mahali itakulazimu utembee na Mungu kwa imani
There is a point you have to walk with God by your faith, and you will so advance.
na utafanikiwa sana. Lakini kuna mahali patakulazimu utembee na Mungu kwa maarifa.
But there is a point you have to walk with God by knowledge.
Ndio maana Biblia inasema watu wamjuao Mungu wao
And the Bible says people who know their God will be strong, will make exploits.
watakuwa hodari, watatenda makuu. Yesu Kristo alifanikiwa vyote viwili, kutembea na Mungu wake kwa imani na kutembea na Mungu kwa maarifa.
Jesus Christ succeeded in all two things: to walk with his God by faith and to walk with God with knowledge.
Kwa namna gani?
How?
Aliomba mara tatu.
He prayed 3 times.
Yesu
Jesus
akaomba mara ya kwanza, uniondolee kikombe hichi.
prayed the first time, please remove this cup.
Mungu alikiondoa?
Did God remove that cup?
Hapana.
No, thank you.
Alienda akakinywea.
He went and partook of it.
Kwa tafsiri nyingine, alimuelewa Mungu anachomaanisha nini.
In other words, Jesus understood what God meant.
Ni mambo mangapi umemwomba Mungu afanye hajafanya?
How many things have you asked from God and God has not done them?
Umewahi kumwombea mgonjwa ambaye hutaki ufe, afe afu akafa?
Have you prayed for a sick man who would not like to die and later on he died?
Ulimwonaje Mungu?
How did you consider God?
Ulimsemaje Mungu?
How did you speak against God?
Ayubu alitembea kwenye hivi viwango viwili,
Job walked in these two dimensions: the dimension of believing God and the dimension of knowledge about God, to the extent that
kiwango cha kumwamini Mungu na kiwango cha maarifa juu ya Mungu. Kale kiwango ambacho alimwamini Mungu mpaka mwisho,
he trusted God to the latter.
lakini mke wake alipoleta maarifa mageni,
But when his wife brought foreign knowledge, weak knowledge, he asked the wife,
maarifa manyonge, anamwambia ya nini kushikamana na utimilifu wako hadi mwisho?
why should I keep with you with the perfection to the end?
Unaonaje umkufuru Mungu ufe?
Why don't you blaspheme God and die?
Ayubu alijibuje?
What did the answer of Job?
Je, Mungu atupe mema tu
Should God give us only good and should not give us bad?
na asitupe mabaya? Maana yake ni nini?
What does it mean?
Alimuelewa Mungu kwa imani
He understood God by faith and understood God by knowledge.
na alimuelewa Mungu kwa maarifa. Shadrach, Meshach, Abednego walitembea na kutembea kwa Mungu kwa imani
Shadrach, Meshach, and Abednego, they walked with God by faith and also in knowledge, to the extent that this fire
na kwa maarifa, kwa kiwango ambacho wanaambiwa huu moto utawateketeza na kuwaua.
will consume you and kill you.
Mpo tayari kufa?
Are you ready to die?
Wakasema tuko tayari.
They said, we are ready.
Wakatishiwa mara ya kwanza, wakatishiwa mara ya pili, wakatishiwa mara ya tatu, hadi wanapelekwa kwenye moto.
They were threatened the first time. They were threatened the second time. They were threatened the third time. Until they were pushed to the fire.
Walipouona walisema hivi, Mungu huyu akituokoa na huu moto atuokoe, akitaka tufe tufe pia.
When they saw the fire, they said, this God, if he saved us from this fire, let him save us. If he does not, let us die.
Maana yake ni walimuelewa Mungu wao kwa imani na kwa maarifa.
What means? That means they know their God by faith and also in knowledge.
Sasa Wakristo wengi wameng'ang'ania kipengele cha imani.
So many Christians, they only keep the angle of faith.
Sasa na bahati mbaya kuna vitu Mungu hatajibu, halafu wanafarakana naye.
And unfortunately, there are things God won't answer, and they are against God.
Ungekuwa ni Ayubu ungeendelea kweli?
If you were Job, could you continue?
Ungekuwa ni Shadrach, Meshach na yaani wanafika hadi kwenye moto, wanasema hata kama atatuokoa na atuokoe.
If you were Shadrach, Meshach, at the entrance of the furnace, they say, even if he save, let him save us.
Nataka ujue kuna vitu namna ya kutembea na Mungu lazima ujue kuna namna ya kutembea na Mungu kwa imani
I want you to know, for the things to work with God, you must know there's the working of God by faith.
na kuna namna ya kutembea na Mungu kwa maarifa.
There's a way of going with God with knowledge.
Na nisikilize, itakusaidia.
And listen is going to help you.
Wako watu kwenye Biblia ambao walizitafuta rehema za Mungu wakashindwa
There are people in the Bible who sought the mercy of God and they failed because they did not know how to walk with God with knowledge.
kwa sababu hawakujua namna ya kutembea na Mungu kwa maarifa. Na Mungu akikupenda atakufundisha njia zake.
And If God loves you, will teach you his ways.
Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea na jicho langu likikutazama.
The Bible says, I will teach you and instruct you in the way you shall go. And looking you by my eye.
Nadhani kuuliza swali, ina maana kweli una imani kila unachoomba unajibiwa?
I want to ask you a question. Does it mean that because of faith, everything you ask for is answered?
Na wauliza wenye imani hapa ambao wamemuomba Mungu, kila walichoomba Mungu alifanya.
I ask people with faith. Everything they ask from God and God performed.
Umempa mume amekupa, umempa watoto amekupa.
You ask for a husband, God gave a husband. You ask for children, you have children.
Hajakupa watoto wenye shida yoyote,
He has not given.
wala mke mwenye shida yoyote,
He has given you nothing with problems. A wife, no problem.
wala mume mwenye shida yoyote.
Everything is okay.
Nani huyo?
Who is this one who has been given everything that asked for?
Anyoshe mkono tumuone. Where are you?
Wewe uko wapi?
Najua utasema imeandikwa Mungu hata utamuomba samaki akupe nyoka.
You might say, sometimes God won't even give you a serpent if ask for a fish.
Kuna saa hata nyoka hatakupa. Imeandikwa Mungu utamuomba mkate akakupa jiwe.
It's written.
Kuna saa hata jiwe hatakupa.
You not ask for a bread, God give you a stone. Sometimes God will give you a stone.
Na haimaanishi una imani.
Does not mean you lack faith.
Wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, watatenda makuu.
Those who know their God will be strong, will make exploits.
Na zaidi ya yote, sio hivyo tu, walk with God by faith
And above all, not only that, una kutembea na Mungu kwa imani,
and walk with God by knowledge.
na tembea na Mungu kwa maarifa.
Itakusaidia kufika mbali mno.
That will help you to reach far.
Itakusaidia kuvuka mno.
This will help you to cross over.